Walinda amani watatu wa Ivory Coast katika kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Mali wameuliwa jana jioni wakati wa shambulio lililofanywa na kundi lenye silaha karibu kilomita 95 kusini mwa mji wa Timbuktu. Walinda amani wengine 6 walijeruhiwa. Kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa, shambulio lilitokea alasiri ya jana wakati wanajeshi walikuwa wanapiga doria maalum na magari yao kukanyaga bomu lililotegwa kando ya barabarani, na hapo tena watu waliokuwa na bunduki kuwashambulia walinda amani hao. Wanajeshi hao waliojeruhiwa wamerudishwa hadi mji mkuu wa Bamako. Juhudi za kutafuta miili ya waathiriwa wa ajali ya ndege ya Indonesia zimepanuliwa na zinaendelea hii leo pale wapiga mbizi wakitafuta pia chombo cha kurekodi sauti ya mazungumzo ya marubani wa ndege ya kampuni ya Sriwijaya Air. Ndege hiyo ya aina ya Boeing 737-500 ilitoweka Jumamosi dakika chache tu baada ya kuruka kutoka mji mkuu wa Jakarta ikiwa na watu 62. Chombo kingine cha kurekodi data za safari ya ndege ijulikanao kama black box kilipatikana siku ya Jumanne. Eneo la kutafuta limepanuliwa hii leo kutokana na uwezekano kwamba mabaki ya mili ya watu na ndege zimekwenda mbali zaidi kutokana na mawimbi. Hadi hivi sasa kuna mabegi 141 yenye mabaki ya binadamu yaliyokusanywa na kupelekwa kwa polisi ili kuweza kutambuliwa. Familia za waathiriwa wameomba kuwasilisha chembechembe za DNA ili kuweza kusaidia katika kuwatambua waathiriwa. Mahakama moja mjini Paris imeanza kusikiliza kesi kutokana na malalamiko yaliyowasilishwa na mashirika yasiyo ya kiserikali yakiungwa mkono na raia milioni 2 yanayoituhumu taifa la Ufaransa kwa kutochukua hatua za kuzuia mabadiliko ya hali ya hewa. Makundi hayo yanataka mahakama kuiwajibisha taifa kwa uharibifu wa mazingira na kusema ushindi wao utakuwa ni ishara kubwa katika vita vya kuzishawishi serikali za dunia kuchukua hatua zaidi kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kesi hiyo ya Ufaransa ni sehemu tu ya juhudi za kuwahimiza wanaharakati wa mabadiliko ya hali ya hewa kote duniani kutumia mahakama dhidi ya serikali zao. Wataalamu wanasema serikali ziko nyuma sana kufikia malengo na ahadi zilizotolewa wakati wa kutia saini mkataba wa kimataifa wa Paris miaka 5 iliyopita, na hasa katika kupunguza kuongezeka joto la dunia kwa nyuzi 2. Na mahakama moja nchini Cambodia imeanza kusikiliza kesi kubwa ya kwanza kati ya mbili dhidi ya wanachama na waungaji mkono wa chama cha upinzani kilichopigwa marufuku kwa tuhuma za kupanga njama kuishambulia serikali mwaka 2019. Watu 60 wanaohusishwa na chama cha upinzani cha Cambodia National Rescue Party CNRP walifikishwa mahakamani kwa kesi yao hii leo, na wengine 77 watakabiliwa na mashtaka sawa kuanzia Machi 4. Wanashtakiwa kwa kupanga njama na uchochezi na wanakabiliwa na vifungo vya hadi miaka 12 jela wakipatikana na hatia. Mashtaka yanahusiana na juhudi zilizoshindikana za kurudi nyumbani kwa rais wa chama cha CNRP Sam Rainsy mwaka 2019. Rainsy ambaye anaishi uhamishoni tangu mwaka 2015 amepigwa marufuku kurudi nyumbani na serikali ya Cambodia.